Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes. Ndio tuseme kuwa kuachana kwao imekuwa ni ngumu kabisa, kwa sababu Diamond Platnumz na Zuchu bwana imeonekana ni watu ambao hawawezi kutenganishwa kwa kitu chochote kabisa. Baada ya kuwa watu wamechukulia masiala, watu wamechukulia ni utani, mahusiano yao yalikuwa ya kujificha ficha, lakini pia Diamond Platnumz akawa anaficha kuwa hawezi kuwa anatoka na official Zuchu kabisa, kitu ambacho watu waliruka, watu wakasambaa, watu wakacomment negative na positive, wengine wakapendezwa na mahusiano yao. Kama unavyojua kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vinaenda kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Zuchu kuwa anamtaka Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz imekuwa ni ngumu sana kumtaka Zuchu kwa sababu Zuchu ni mfanyakazi wake, lakini pia Zuchu ameajiriwa na Diamond Platnumz, yani Diamond Platnumz ni bosi wa Zuchu bwana. Vitu vikawa vingi sana kwa mitandao ya kijamii, lakini pia wengi wakaenda mbali zaidi wakasema kuwa Zuchu na Diamond Platnumz hawaendani kabisa kabisa. Baada ya siku kwenda siku rudi bwana, watu wameanza kukubali kuwa Diamond Platnumz na official Zuchu ni watu ambao wanaendana, baada ya kuwa tu wamepiga picha zao bwana ambazo zina trend kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii ukipita lazima utakutana hizi picha ambazo zinaonyesha hawa wawili, huku Diamond Platnumz na huku Zuchu wamependezana kweli kweli. Baadhi ya comment nikikuwa napitia kwenye baadhi ya comment, wengi wanaonekana wamependezwa na hichi kitu ambacho Zuchu na Diamond Platnumz wakiwa wanapanda private jet kutoka kule Kahama. Kama unavyojua mwisho wa mwezi huu au mwisho wa wiki hii kumetoka kufanyika tamasha kubwa la Wasafi Festival kule Kahama, moja kati ya tamasha ambalo vitu vingi sana vinaweza kuhappen pale. Lakini pia tuliona Zuchu akimpiga Diamond Platnumz mabusu hadharani, lakini pia Zuchu akasema kuwa au Diamond Platnumz akasema kuwa anatamani Zuchu aweze kumzalia, kitu ambacho watu walienda mbali zaidi wakasema kuwa kwa Diamond Platnumz amefikia huko mpaka anamwambia Zuchu aweze kumzalia. Lakini pia watu wakaenda mbali zaidi wakaunganisha doti wakasema kuwa kumeonekana vitu vingi sana ambavyo vinaunganisha hawa watu wawili, lakini pia wakikutana imekuwa na nyota yao inang'aa sana kati ya Diamond Platnumz na Zuchu. Watu wakasema kuwa hao watu wakija kuoana au wakija kuwa kwenye mahusiano tu vitu vyao vitaenda. Tumeona huu karibu wao ambao wako karibu tu, hakuna mtu yote aliyeweza kujitokeza hadharani na kusema kuwa ana mahusiano na mwenzake, lakini tumeona vitu vyao vimekuwa vinaenda viral sana. Ukiangalia show za Diamond Platnumz akiwa ana perform akiwa na Zuchu bana, mashabiki wanakuwa wanashangilia kinoma noma. Lakini pia ni vitimbwili ambavyo vinakuwa vinafanyika kwenye stage, huku Diamond Platnumz huku Zuchu, kama vile mabusu, lakini pia kukumbatiana, lakini pia Zuchu kumkatia mauno Diamond Platnumz. Hivyo vitu vimeonekana kuwa vinapendwa sana na mashabiki. Kama unavyojua hivi karibuni tamasha limefanyika huko Kahama ambao ni wiki tu iliyopita, yani ni siku mbili au siku tatu iliyoweza kupita. Tumeona Diamond Platnumz amepanda kwenye show, lakini pia baada ya Zuchu tu kuweza kupanda, watu wamepiga shangwe na kuita shame shame shame, shemeji shemeji shemeji. Lakini pia moja kati ya watu ambao walikuja kuweka watu wazi kuwa Diamond Platnumz na Zuchu bana wanakaribia kufunga ndoa. Tuliweza kupiga story na H Baba bana. Moja kati ya vitu ambacho alikuja kutudokeza ni kuhusiana na ndoa ya Diamond Platnumz na Zuchu, kitu ambacho tulikuwa tutegemei kabisa, lakini alitudokeza kuwa hivi karibuni tutarajie kuona ndoa ya Diamond Platnumz na Zuchu bana. Watu wote walihamaki baada ya kuwa tumesikia tu kuhusiana na hiyo ndoa ambayo inakuja, kwa sababu tumeona Diamond Platnumz na Zuchu sasa hivi bana vitu vimekuwa ni vya private jet. Kama unavyojua wasanii wengine waliweza kupanda ndege yao wakaja, lakini Diamond Platnumz bana, kwa sababu yeye anatumia private jet yake, amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanaamua safari yake aendesheje, aende wapi, akae muda gani. Na yeye mwenyewe aliongea kwenye vyombo vya habari ambavyo alifanya interview kule Kahama baada ya kuwa ametua tu, akasema kuwa baada ya kuwa tu ameibiwa ndege, baada ya kuwa amedhulumiwa tu bilioni 4 nadhani kitu kama hicho, amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanatumia sana private jet, lakini alikuwa anategemea kununua yake mwenyewe na safari zake angekuwa anatumia ndege yake mwenyewe. Sasa kwa sababu amefelishwa, sasa hivi anatumia private jet za watu, anaenda inakuja na kodi na msubiri yeye mpaka atakavyoamua ndio iweze kuondoka. Hicho ni kitu ambacho Diamond Platnumz mwenyewe aliweza kusema. Mimi nimemnukuu kitu ambacho aliweza kusema mwenyewe kuwa amedhulumiwa takribani bilioni 4 pointi na kitu kabisa, lakini serikali inapambania hilo jambo aweze kupata, lakini pia ameweza kupata, ameweza kurudishiwa hela yake kidogo kidogo ili aweze kukamilisha hiyo hela ambayo alikuwa anataka kununua private jet. Lakini baada ya tu kuwa amesema hivyo, watu walikuja wengi, wakina Mwijaku, lakini pia wakina Doto Magari, vitu kama hivyo. Lakini pia kama unakumbuka, Mwijaku mwenyewe alishawahi kutoka hadharani akasema kuwa siku ambayo Mwambino, yaani anamuita Mwambino au Diamond Platnumz, akija kununua Ndege au private jet yake mwenyewe atakuja kuna kitu alikiahidi, sikumbuki aliahidi nini, lakini kuna kitu ambacho alikiahidi Mwijaku anaweza kukifanya baada ya kuwa Diamond Platnumz amenunua private jet. Baada tu kusikia Diamond Platnumz amefeli kununua hiyo private jet, alikuja na maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia aliweza kufunga vitu vingi sana. Kuna moja kati ya video yake ambayo ilimuonyesha akiwa anakimbia kwenda baharini na mwenzake anamtuliza, wewe tulia tulia tulia. Anasema kuwa niliwaambia kuwa Mnyamwezi hawezi kununua private jet ya kwa sababu mimi nilikuwa najua tu jamani anapenda kiki vitu kama hivyo, na mjamaa na mbambamba nyingi sana, ndio maana mimi nikajitokeza hadharani na kuweza kuambia ukweli kuhusiana na Diamond Platnumz kwa hawezi kununua private jet, kitu ambacho kimeenda viral sana na Doto Magari baada ya kuwa tu ameibukia na hilo, na yeye akaanza kufunga vitu vingi sana kuhusiana na ununuzi wa Diamond Platnumz. Anasema kuwa yeye amefanya kwenye mambo ya ndege ndege, lakini pia anajua ndege zinauzwa shilingi ngapi au private jet zinauzwa shilingi ngapi. Kwa hiyo Mnyamwezi Diamond Platnumz hawezi kununua private jet kabisa. Yaka pia hivyo, na akasema kuwa Diamond Platnumz apunguze kiki kwa sababu tunajua anafanya vizuri kwenye muziki wake, lakini pia kwenye muziki wa East Africa ameweza kuteka moja kwa moja. Pia akasema adili tu na mambo yake ambayo anaendelea kuyafanya kwenye muziki wake, aachane na mambo ya kiki kwa sababu tunajua kiki sometimes inakuja kufelisha. Lakini kitu ambacho kimetenda viral leo bwana ni kitu ambacho Diamond Platnumz akionyesha akiwa na Zuchu akiwa kwenye ndege yao au kwenye private jet wakiwa wanatoka Kahama na kuja Dar es Salaam. Kama unavyojua Wasafi Festival mkoa tu mkoa bado inaendelea kuzunguka, lakini pia na wewe una comment yako ambayo unatamani kushare kuhusiana hichi kitu ambacho kinaendelea kati ya Zuchu na Diamond Platnumz. Vipi, kuna ndoa hapa au ni kupotezana time? Nipitie baadhi ya comment mashabiki wanasemaje, wanakuambia Diamond kila siku tunakuona na Zuchu, vipi ndoa? Huyu anaitwa Inclar anakuambia ameweka pale emoji za kopa kopa. Huyu anaitwa katibu wa jamii ameweka pale emoji ya kopa. Hizo ni baadhi ya comment ambazo watu wanaendelea kudrop kwenye page ya Diamond Platnumz. Yeye anakuambia picha kali sana Mnyamwezi. Huyu anakuambia Zuchu kavaa Laison. Huyu anakuambia ameweka pale emoji za fire, anaitwa Stoke anakuambia dem mbovu. Huyu anakuambia timu kapu mbona amependeza sana muone tu. Anakuambia wako busy na kiki zao bwana. Huyu anakuambia wa kwangu mimi hajazaliwa, anamsubiri azaliwe, wa kwako ameshazaliwa Diamond Platnumz ni Zuchu. Anakuambia kapu ya mwaka ukibisha bisha au weka hoje hapo tubishane. Anakuambia hitmaker wa ngoma ya Shu na hitmaker wa ngoma ya Hani wamekutana live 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 live. Ukisoma hizi comment kuna negative, lakini pia kuna comment zingine ni positive. Hizi ni baadhi ya comment ambazo mashabiki wanaendelea kudrop kwenye page ya Diamond Platnumz na Zuchu baada ya kuwa tu Zuchu ameweza kudondosha hii picha zao hadharani wakiwa wanatoka huko Kahama wakiwa kwenye private jet, na inaonekana walipanda wawili tu kwenye private jet. Unajua nini kilitokea? Comment hapo chini, mimi nitarudi kusoma comment yako ambayo utakuwa umeandika kupitia BinaTv, utakometisha kinyama nyama. Bye bye.
H ba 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 H baba onene na lenso kuma gete gete. Hii ndo BinaTV sasa. Ogopa. Ogopa wewe. Umekaona haka ka t-shirt. Ogopa wewe. Umekaona kaka Mike ka BinaTV. Ogopa. Ogopa wewe, ogopa.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTV. We know what you need.